Mughwai amegoma kushiriki katika uendeshaji wa kesi kwa remote proceedings, kwa njia ya mtandao niite kama neno sio rasmi. Kwa nini? Kwa sababu analalamika kwamba pamoja na mambo mengine hajapewa nafasi ya kutosha ya kuwasiliana na mawakili wake. Mawakili wenzangu wote hapa ni mashahidi. Toka ahamishwe kutoka gereza la Keko kwenda gereza la Ukonga, mimi binafsi nikiwa na wakili Jebra Kambole, nikiwa na wakili kiongozi wa jopo letu Dr. Rugemeleza Nshala, tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2025 nilifika katika gereza la Ukonga. Mimi binafsi nilifika saa 5 kamili, wenzangu walifika kama 5:30 saa 6. Tumekaa pale, tumewekwa sio waiting area, kwenye magari yetu. Mvua imenyesha tukajifungia kwenye magari. Baada ya masaa kama mawili matatu wakanifuata Kibatala, mafandi kama matatu. Kibatala ndo nani? Ndo mimi. Kuna jambo la kwenda kukwambia. Kufika kule ndo naambiwa kwamba sasa ninakwenda kuonana na Tundu Lissu. Kwa hata nafasi ya kuambia wenzangu kwamba jamani, mimi peke yangu ndo nimepewa nafasi sikuwa nayo. Nikafika kule kwa kwenda kuongea na Tundu Lissu huko ndani akaletwa, amesindikizwa na askari magereza. Mimi yani tuko sehemu kama hii, yani kama hapa kuna kameza kama hivi, na huko kuna kama kimeza, and then kuna nafasi kama hivi. Hapa juu kuna partition ya kioo, kuna simu kwa namna hiyo. Kwa hiyo hata kusalimiana, mimi na Lissu tumesalimiana, ameweka mkono wake kwenye kioo huku na mimi nimeweka hivi hivi, yani ile kwamba kushow love na thank you for coming. You can feel Samande kama unaweza ukahisi ni namna gani kama mwanadamu. Yes, wewe ni wakili, ni professional, right? Lakini yani unaonana na mteja wako Tundu Lissu, yani mnasalimiana hivi kwenye kioo, mnawekeana hivi kwamba we are strong. Magereza, maaskari magereza wamekaa hapo, anamlinda Lissu hapo kwenye mpira inaitwa kuna ni unaye man to man. Mimi niko huku na askari magereza. Yaani kama njia mbadala sasa. Maana lazima tuwe creative. Maisha ni maisha. Mazingira tulionayo ndio hayo. Kwa ilibidi tuanze kuzungumza Kiingereza. Yaani nawasiliana na mteja wangu, nalazimika kuwasiliana na mteja wangu kwa Kiingereza kwa sababu nimenyimwa haki ya kuwasiliana naye kwa faragha. Hatuna ugomvi na askari magereza, lakini huwezi kukataa kwamba bosi wao ndo huyo Bashungwa, waziri wa mambo ya ndani, anasimamia polisi waliomkamata Lissu Mbinga na kumsafisha usiku siku bila kumpa nafasi ya kuonana na wakili wake. Huyo waziri anayesimamia ndio huyo huyo ambaye mwisho wa siku anasimamia na magereza. Kwa pamoja na kwamba hatuna ugomvi na magereza, lakini waliotunga kanuni kwamba wakili anapowasiliana na mteja wake awe within eyesight, wao anaona ila simpe labda nini au nini, lakini out of earshot, yani kwamba aone lakini asisikilize. Na kanuni hiyo sio kanuni ambayo sisi tumeibuni kichwani kwetu. Azimio la Umoja General Assembly, Baraza Kuu ya General Assembly. Sisi Tanzania tunashiriki kwenye mabaraza ya Umoja wa Mataifa. Na mwaka tarehe 8 Januari 2016 waziri wa mambo ya nje aje abishe, au waziri wa Tanzania, balozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa kipindi hicho aje abishe kushiriki. Sisi tulishiriki kikao cha Umoja wa Mataifa, General Assembly ya Umoja wa Mataifa iliyofanyika tarehe 8 Januari 2016. Yalipitishwa maazimio maarufu kabisa yanaitwa the Nelson Mandela Rules. Yaani mnaweza mkaelewa Nelson Mandela hana haja ya kutambulishwa. Yaani zilitungwa kanuni ambazo zikabatizwa jina la huyu mtu ambaye aliteseka magereza chini ya utawala wa makaburu, alinyimwa haki zote ambazo zinafahamika kisheria na kimantiki. Mpaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, yani kama lilikuwa linajisuta hivi kwamba pengine haya yalitokea kwa sababu hatukuwa na kanuni mahususi zinazofunga mikono dunia nzima. Kwa kwenye nafikiri mnafahamu vyombo vile vya Umoja wa Mataifa. General Assembly ni kwamba mataifa Yote. Alafu kuna UNSC nini, Security Council ambayo ile watu wachache wale Russia nini, lakini yani General Assembly ni jumuiko la nchi zote zinakubaliana, jamani, misingi ya kawaida ya kutreat mahabusu na wafungwa ni hii hapa. Kwa Nelson Mandela Rules kama nilivyosema, ambazo zilipitishwa na baraza la nini General Assembly katika azimio namba 61. Azimio namba 61 linasema kwamba wafungwa wote waliohukumiwa na ambao hawajafunguliwa, na tunatoa kwa sababu imeandikwa kwa Kiingereza, kama nilivyosema, tunataka tuongee na mwananchi wa kawaida asipotoshwe. Inasema wafungwa wote watapewa nafasi ya kufanya mawasiliano ya kisheria na mawakili na au washauri wao wa kisheria, na ikasema kabisa hapa kwamba bila kuchelewa. Narudia tena, tumewekwa masaa 2 mpaka 3. Yaani hata kibinadamu tu nyinyi tungeweka hapa masaa 2 mpaka 3, wengine simngeanza kuondoka hapa. Tumetangaza press saa 5 hivi, tungeanza saa 8, mngekuwepo.